Tumalizie kurasa kwa hili. Taasisi ya Haki Elimu nchini imesema itaendeleza juhudi zake za kuhakikisha watoto nchini wanapata fursa ya kupata elimu bora katika ngazi mbalimbali ili kusaidia kutengeneza taifa lenye wachapakazi wanaoweza kuleta maendeleo kwa taifa katika nyanja mbalimbali. Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa taasisi hiyo iliyoendana sambamba na kuzinduliwa kwa mpango mkakati wa miaka 5 ya taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Tanzania Dr. John Kalage amesema umefika hapo kutokana na ushirikiano mkubwa wa serikali na wadau wa maendeleo pamoja na marafiki wa elimu ambao ni nguzo kubwa ya utekelezaji wa kazi za elimu kwenye jamii, wananchi katika sekta mbalimbali.
Na Tanzania ni mojawapo ya nchi za dunia ambazo zinatekeleza malengo endelevu ya dunia. Na lengo namba 4 linataka kwamba watoto wote without an exception, all children wanapata fursa ya kupata elimu bora katika mazingira ambayo ni jumuishi. Sasa tumesema sisi kama Haki Elimu ni lazima tutabebea bango hilo. Nimetambua jitihada za serikali, maana tunaziona na tunazithamini, lakini kwa kweli bado mazingira yetu hayajawa jumuishi vya kutupa ujasiri wa kusema kila mtoto wa Kitanzania anayetaka kupata elimu atapata fursa ya kupata elimu sawa na mtoto mwingine ambaye hatoki katika makundi maalum ambayo yametengwa au yamewekwa kando. Si kwamba kuna mtu ameyatenga, lakini kwa hali zao wako marginalized.
Na sisi tunajivunia kuwa na makundi ambayo yamebobea katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo Tanzania ukisema tunahitaji civil society ambazo zina ubobevu katika sekta ya elimu, basi lazima tuwataje Haki Elimu kwa sababu wamekuwa wakituwakilisha vizuri.